Kwenye kiwanja hiki cha kimataifa cha Julius Nyerere. Kama tulivyoelezwa, chimbuko la kujenga jengo la tatu la abiria, yani Terminal 3, ni ongezeko kubwa la abiria, ambapo kumekuwa na ongezeko la wastani wa 12.5 kwa mwaka. Nimearifiwa kuwa uwezo wa jengo la kwanza, yani Terminal 1, kama alivyozungumza Chief Executive, ni abiria 500,000 kwa mwaka, na jengo la pili ni abiria 1,500,000, na hili tunalozindua leo litaweza kuhudumia abiria milioni 6. Hivyo kwa sasa kiwanja chetu hiki kina uwezo wa kuhudumia abiria milioni 8 kwa mwaka. Ni wazi kwamba jengo hili litaongeza kasi ya kuwahudumia abiria wanaosafiri na ndege. Aidha, nimearifiwa kuwa jengo hili lina uwezo wa kuhudumia hadi abiria 2,800 kwa saa nyakati wanapokuwepo abiria wengi, yani peak hours passengers. Haya ni maendeleo makubwa, hongereni sana Watanzania. Ndugu zangu, tumesikia jengo hili limegharimu mabilioni ya fedha, zaidi ya bilioni 710 20 hivi. Fedha hii imetolewa na Watanzania kwa 100%, ambapo 15% tumelipa fedha taslimu na 85% tumekopa. Ndugu zangu, mkopo huu tumeupata kwa sababu serikali yetu inaaminika na inakopesheka. Mkopo huu utarejeshwa kupitia kodi zetu, kwa sababu kazi hizi zitakuwa zimeanza na usafiri utaleta manufaa kwa Watanzania. Napenda nichukue nafasi hii kwa dhati kabisa kumshukuru Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ambaye ni mwanzilishi wa wazo hili. Mimi nimekuja kukamilisha tu. Ndugu zangu, ninawapongeza sana wizara pamoja na TANROADS na mamlaka ya viwanja vya ndege Tanzania TAA kwa usimamizi mzuri wa mradi huu. Chief Executive ameeleza kwamba wakati tunaingia madarakani mradi huu ulisimama na ukakosa pesa na mkandarasi akawa anatudai variation ya fedha za kutokufanya kazi. Tunashukuru tuliweza kuzitafuta fedha kwa haraka na mradi kufanya ufanyike na sasa umekamilika. Fedha TANROADS pamoja na wizara husika, kwa sababu niseme tu kwa uwazi kwamba TAA walishindwa kusimamia mradi huu, na ndiyo maana tukaamua kwamba viwanja vya ndege vyote nchini sasa viwe vinasimamiwa na TANROADS kama ilivyokuwa zamani. Tunashukuru kazi mmeifanya. Kwa hiyo Mfugale na watu wako hongereni sana, na wizara hongereni sana. Nampongeza pia mkandarasi yani BAM International kutoka Uholanzi pamoja na msimamizi wa mradi Arab Consulting Engineers kutoka Misri wakishirikiana na Advanced Engineering Solution ya Tanzania. Kwa kweli wamefanya kazi nzuri, hongereni sana. Kwa kutambua umuhimu wa usafiri wa anga kama kichocheo cha ukuaji wa sekta mbalimbali hususan utalii, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali zinazolenga kuimarisha sekta ya usafiri wa anga. Hatua hizi ni pamoja na kufufua shirika letu la ndege. Na sio siri, shirika letu lilikuwa katika hali mbaya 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 sana. Sitaki kuelezea kwa jinsi hali ilivyokuwa. Lakini ndugu zangu, mradi huu umekamilika na gharama zake ni mabilioni mengi. Nataka nithibitishe kwamba kukamilika kwa mradi huu kumechangiwa kwa kiasi kikubwa na matumizi ya fedha za serikali na nidhamu ya kuzitumia. Hii ndiyo siri ya mradi huu kukamilika. Nimefurahi kuona pia mradi huu wenye thamani hizi zote bilioni 722 unakamilika, na ndugu zangu wa Tanzania tunaweza. Kinachotakiwa ni kujiamini na kuamua kufanya. Bila kuamua, Tanzania tutaendelea kuwa wategemezi katika miradi ya maendeleo ya taifa letu. Tumeamua na tumeendelea kuamua. Nchi yetu pamoja na miradi yake imeweza kufanikiwa na italeta faida kubwa kwa maendeleo ya Watanzania. Napenda nichukue nafasi kuwashukuru sana Mheshimiwa Spika pamoja na Bunge kwa kuwa wanaikubali hii miradi tunayoamua kwa kutumia fedha za ndani. Mifano ambayo ni dhahiri ambayo imethibitisha uamuzi wetu na mafanikio yake ni kwamba tuliamua kujenga mradi wa reli SGR umegharimu trilioni 7.5. Tuliamua kujenga mradi wa umeme wa Rufiji, fedha zinazotumika ni trilioni 6.5. Tumeamua kujenga interchange ya Ubungo pale Dar es Salaam, gharama yake ni bilioni 247. Watanzania tumeamua. Tuliamua kujenga daraja la Kigongo Busisi ambalo litakuwa refu kuliko madaraja yote ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Bilioni 699.2 zitatumika. Tumeamua kujenga daraja la Selander Bridge, la Selander, bilioni 270 zitatumika. Tumeamua kujenga barabara ya njia 8 Kimara kuendelea kule mbele Kibaha, bilioni 140 fedha za ndani. Ni uamuzi mzuri. Tumeamua kujenga barabara katika nchi nzima, zaidi ya kilomita 2115 zinaendelea kujengwa. Nenda Mpanda mpaka Tabora, nenda Mbinga mpaka Mbamba Bay, zungumza mahali popote kuna mradi wa barabara, daraja la Sibiti, daraja la wapi, barabara zote ambazo zinajengwa ni zaidi ya kilomita 2115 zinajengwa kwa lami. Fedha zinazotumika ni trilioni 5.37. Watanzania tuliamua. Tumeamua kujenga viwanja vya ndege 15. Thamani yake ya kuvikarabati na kuvijenga hivyo viwanja ni zaidi ya trilioni 1.868. Tuliamua kununua na kujenga rada 4 Mbeya, Dar es Salaam, Mwanza na Kilimanjaro. Tumetumia bilioni 67.3. Ni uamuzi wetu. Tumeamua kujenga meli Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa, bilioni 172.3 zitatumika. Tuliamua kupanua bandari ya Dar es Salaam, Mtwara pamoja na Tanga, trilioni 1.2 zinatumika. Tumeamua kununua ndege 8 mpya kwa kutumia fedha za ndani. Tumetumia trilioni 1.03 na sasa tumeagiza ndege nyingine 3. Maana yake tutakuwa na ndege 11. Tumeamua kuhamia Dodoma ili kusudi Dar es Salaam uwe mji wa biashara. Tumeamua miradi ya barabara hapa Dar es Salaam kwa mfano. Sasa hivi kila eneo kuna barabara za lami zinajengwa. Tunatumia bilioni 660. Ni sisi tulioamua. Tumeamua uwezeshaji wa vijana, wakina mama na walemavu. Mpaka leo zimeshatolewa kwa makundi haya matatu bilioni 54.
Tumeamua kujenga miundombinu katika majiji na manispaa na halmashauri. Trilioni 1.35 zinatumika. Katika afya kuna ujenzi wa vituo 352 vya afya, zahanati 30, hospitali 67, ukarabati wa hospitali za zamani 21, bilioni 321.6 zimetumika. Tuliamua ununuzi wa vifaa vya hospitalini bilioni 64 zimetumika. Katika elimu, ukarabati wa shule kongwe 62, ujenzi wa madarasa, maabara, nyumba za walimu na kadhalika, bilioni 308.1 zimetumika. Mikopo ya wanafunzi tangu tuingie madarakani, elimu ya juu trilioni 1.62 zimetumika. Elimu bure bilioni 945.987 zimetumika mpaka mwezi huu. Fedha za kumnunulia miradi ya maji, miradi ya umeme, miradi ya kilimo, uvuvi, mifugo, miradi ya mazingira, miradi ya madini, miradi ya maliasili na kadhalika, yote imetumia mabilioni ya fedha. Nisingependa kuitaja yote, ni kwa sababu tuliamua. Kwa vile miradi hii yote tumeamua kuitekeleza, kuna faida ya Watanzania basi na miradi hii, kwa sababu ni kwa faida ya Watanzania wote, tuamue pia kulipa kodi ili miradi hii iweze kukamilika mapema. Dar es Salaam oye! Ndugu zangu wana Dar es Salaam, leo tuko hapa kwa ajili ya ufunguzi wa mradi huu. Mradi huu wa Terminal 3 ambao umebeba jina la baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni siku nyingine ambapo taifa letu linajenga historia ya pekee. Heshima ya mradi huu iwaendee Watanzania wote. Hii ni sifa ya Watanzania wote. Miradi hii yote inayotekelezwa ni sifa ya Watanzania wote. Ndugu zangu Watanzania, tunaweza. Tuliambiwa mara nyingi kila siku kwamba Tanzania ni maskini. Nataka niwaambie hilo neno la kujiita maskini tulifute kabisa. Nchi yetu ni tajiri, ila tulitaka kuaminishwa na watu waliotaka kututumia sisi kama maskini. Nimeitaja hii baadhi ya miradi niliyoitaja ni matrilioni ya fedha. Saa nyingine huwa nakaa najiuliza, kweli hili limewezekana? Tumeweza. Maana yake kila palipo na nia Mungu yupo. Ndugu zangu wa Tanzania, Mungu yuko pamoja na sisi. Mimi siwezi nikasimama mbele ya watu nikasema haya ni kwa sababu yangu. Mimi ni dereva tu. Lakini pia huwa najiuliza, ikiwa siku moja Mungu akatanichukua, haya watakao kuja watakuja kuyamaliza kweli? Kwa sababu panahitaji moyo.